Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya sare ya bao 1-1 walioipata dhidi ya Mtibwa Sugar katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliopigwa juzi Jumamosi katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, kocha mkuu wa Wekundu wa Msimbazi Sven Vandenbroeck ametoa mapumziko ya siku moja kwa wachezaji wake na Jumanne wanarejea tena mazoezini kujiwinda na mchezo dhidi ya Biashara United. Kutokana na kutokuridhishwa na matokeo ya mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar, habari kutoka ndani ya Simba Sports Club zinasema kuwa ujumbe umetumwa kwa wachezaji wa Simba wakiwajulisha kuwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa kufurahishwa na sare walioipata Morogoro, huku wakiwapa msimamo wao. Mtoa habari kutoka ndani ya Simba Sports Club anasema, tumewataka wajitafakari, wafahamu kuwa wana Simba wana matumaini makubwa sana kwao na wanaamini wana uwezo wa kushinda mechi yoyote iwe ya nyumbani au ugenini. Tumewaambia tunataka kuona mechi ijayo, wanatufuta machozi mashabiki, kwani wana Simba wanachohitaji kwa timu yao ni pointi 3 kila mechi na si sare wala kufungwa. Tunaamini watakuwa wametuelewa, hivyo tunasubiri mchezo ujao. Kwa upande wake, mwenyekiti wa zamani wa Simba Sports Club Swedi Nkwabi amesema kutokana na kiwango kilichoonyeshwa Morogoro na timu yao, wana safari ndefu ya kutetea ubingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Nkwabi ambaye alishuhudia mechi hiyo alisema, mechi ya kwanza licha ya kupata pointi 3 dhidi ya Ihefu FC kule Mbeya, lakini wachezaji wamekutana upinzani mkubwa, na hata hii ya juzi bado unaona ni jinsi gani timu pinzani zinaikamia Simba. Inawezekana ni kwa sababu Simba tayari ni mabingwa au wapinzani nao wanataka kuonyesha umwamba wao. Kwa hali hii, kama yatafanyika makosa kidogo tu ndani ya uwanja, nje au kwa uongozi, tutauweka rehani ubingwa wetu. Wachezaji wanapaswa kufahamu msimu huu wa ligi ni mgumu sana kwa Simba. Hivyo wanatakiwa kujitoa katika hali zote ili waweze kuyafikia malengo yaliyowekwa. Lakini pia hata uongozi unapaswa kutokuruhusu aina yoyote ya mpasuko ili kutokuwachanganya vijana wetu. Simba ina nafasi kubwa ya kutetea taji la ubingwa msimu huu kwa sababu wachezaji wengi wameendelea kuwa pamoja, lakini hiyo haitoshi kujihakikishia hilo iwapo hakutakuwa na uchezaji wa jasho na damu kwa ajili ya timu. Naye kocha msaidizi wa Simba Sports Club Suleiman Matola alisema kuwa sababu ya kupata sare dhidi ya Mtibwa Sugar ni miundombinu mibovu waliokutana nayo katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Yaweza kuonekana matokeo sio mazuri kwa kuwa tumepata sare, lakini kwetu hatuna mtazamo huo kwa sababu kupata alama 4 ugenini katika viwanja kama vile ni kitu cha kushukuru pia. Sasa tunarejea nyumbani kucheza na Biashara United. Bila shaka utakuwa mchezo mzuri kwetu na ndio utakaotupa ushindi wa idadi kubwa ya mabao kulingana na uwanja tunaokwenda kuutumia, alisema Suleiman Matola ambaye ni kocha msaidizi wa Simba Sports Club. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.